Mambo.
Poa bana.
Nasikia ati mheshimiwa anakuja bana.
Mheshimiwa huyu mwenye anachaguliwa juzi huyu.
Wewe mheshimiwa ako sawa.
Hata hajaunda makala bado na huko anaongea hapa anakuja.
Ako sawa bana.
Ako sawa vitu gani?
Ako sawa, wewe mheshimiwa ako sawa.
Hakuna kitu hapa ako sawa bana.
Nasikia ati anakuja huko kwa uwanja, sijui tuende tumuone.
Ah, twende tuone bana. Hakuna kazi anafanya hapa.
Hauamini?
Obe.
Yenga, ukoje bana? Uko hapa na watu wako huko kwa uwanja wanaongoja mheshimiwa Kiss.
Wana.
Kiss. Unacheka nini?
Bado sema Mheshimiwa Kings. Wanasema ati Mheshimiwa Kiss.
Anaitwa Mheshimiwa Kiss.
Kuna
Iko.
kwanza tu huyo mheshimiwa hata
Huyo mheshimiwa hako anakuja bana. Uko naona ako anatujengea hapa hospitali.
amfanya nini? Amefanya nini? Hata miti ya avocado yenyewe sipanda. Hezi.
Ngoja tuko tunaenda kuona.
Hawezi.
Aya, twende tuone.
Twende.
Tubeti. Twende.
1000 moja.
Sawa.
Niaje Diki?
Poa.
Unajua ile kama mheshimiwa anakuja?
Eh.
Na unajua jina yake? Ni nani semako?
Mheshimiwa King.
Ungeweza penda kuleteni?
Baskeli, keki, pancake, maziwa, soda nini?
Na nini unampenda ndio akuletee hizo vitu zote?
Kwa sababu Yesu arudi.
Lakini hata kama Yesu arudi, hiyo nini? Huyo gavana hata ana pesa. Si tajiri, hata hizi hata panda miti avocado.
Anaweza.
Hawezi. Kama ameshinda kutuwekea maji.
Si ndio hapo maji huko chini hapo huko Sindiga.
Hata kama iko mbali ndio anatuwekea sisi karibu. Mahospitali ona zinabomoka, haundi, amenyamaza tu anaenda kujishughulikia kwake. Hawezi kuletea huko kitu wewe.
Anaweza.
Ni mgumu hivi kama maji ameshinda hawezi kukuletea.
Na mbona ameniletea pikipiki?
Bado hajakuletea, umesema atakuletea bado hajakuletea.
Na hiyo hapo pikipiki na baiskeli.
Hiyo ni yako. Sikuwa tumejua. Twende tuangalie huko nini iko.
Wa?
Huko.
Huko chini.
Mheshimiwa akasikia anakuja hapa.
Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa King. Tano tena.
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 Duma Gende.
Mheshimiwa nani?
Duma Gende.
Mheshimiwa King. Tano tena.
Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa King. Tano tena.
Idumu Adendie!
Idumu Agende. Mheshimiwa King. Tano tena.
Mheshimiwa nani?
Mheshimiwa King. Tano tena.
Idumu Trans Nzoia!
Mheshimiwa King.
Idumu Trans Nzoia!
Mshahara yako bana.
Bwana sasa kwani coin bado zinafanya kazi?
Ah, hii ni gold bana, inaweza nunua shamba hapa.
Sasa bwana shilingi moja hii bwana itafanya nini bwana?
Ama utaki nirudishe kwa mfuko? Hii ni mshahara yako bana, inanunua shamba.
Hii vitu ilipita kitambo bwana. Nyinyi nanyi waheshimiwa bwana mko na ujinga sana bwana.
Hii inanunua shamba bana.
Wacha tu niende lakini mko na upuzi sana.
Sawa. Hamjamboni wananchi wa Trans Nzoia.
Hatujambo.
Mko fiti?
Tuko.
Leo nimetembea hapa na mbunge wetu. La amekuja kuwaelezea maneno mafupi tu. Mko tayari kumkubali? Ama sio?
Ni hivyo.
Acha nimkaribishe, na nikimkaribisha mnapiga makofi, sawa? Haya ndio hiyo mheshimiwa.
Wananchi hamjambo?
Hatujambo.
Hamjambo tena.
Hatujambo.
Mimi nimekuja mimi mwenyewe, si ndio? Ilikuwa natuma watu wangu wanakuja kuwatembelea, lakini mimi mwenyewe nimekuja. Jambo la kwanza nataka kuwashukuru yenye mlinipigia kura, si ndio? Hata kama mlinipigia kura nikaenda, lakini kuna vitu nilikuwa nimewaagiza nitakuja kuwafanyia, si ndio? Vitu ya kwanza mlinisaidia mkanipigia kura nikaenda nikaoa. Si mnipigia makofi? Kitu ya pili nimejenga nyumba, si mnipigia makofi?
Hata majengo yako si pia bana.
So kuna vitu niliwaahidi nitawafanyia na nataka mnipe muda. Si mnaelewa mambo tunaenda kupanga? Sasa lazima tupange maneno yetu polepole ili watu wa Trans Nzoia nao wapate
Maini.
So unajua singeenda tu hivyo, sina nyumba, sina bibi alafu nikuje niseme naanza kuwafanyia maendeleo. Si lazima nianzie kwangu maendeleo.
Eh.
So wananchi nilisema nitawajengea hospitali. Najua ya kwamba hiyo vitu iko kwa process, si ndio? Msione kama nimewasahau, najua kila kitu itakuwa sawa. Kuna wana nilikuwa nimekaa sana juu
Ulikuwa umekaa sana bana.
Inafaa hata tukumbukeko na choo.
saa macho.
Leo zetu hapa zimejaa bana.
Za Trans Nzoia hizo.
Ehe.
Fungulia hata maji.
Ehe.
Hospitali hapa.
Ehe.
Watu wanaumia huku hivi bana. Usiku unapata mtu ati anakufa. Anakufa nini? Hakuna hospitali.
Ehe.
Anakufa kiu.
Anakufa kiu.
Maji huku hivi kwanza ni gold. Huku ukipata maji ni kama umepata gold.
Sasa tunaomba tu tusaidie tu bana.
Sasa mimi kwa hiyo mambo mimi nitawasaidia, lakini nataka mniongeze tena tamu nyingine mbili.
Sawa, tutakuongeza ukitusaidia tu.
Ah, mheshimiwa hapo ni mbali.
Lakini hiyo ni mingi mheshimiwa. Mingi.
Hiyo hapana, hii kazi unaona hii kazi ni mingi.
Mheshimiwa hapo ni mbali. Watu wanaendelea kukufa mheshimiwa.
Watu wenye wanakufa watakufa na wenye wanazaliwa wanazaliwa.
Ah, mheshimiwa hatuwezi kubali hiyo.
Eh?
Hata afadhali tupe mwingine
Tunakumbuka bana.
Hapo kuongea mbaya kidogo.
kura, hatuwezi kubali hiyo.
Hapana, sijaongea mbaya. Unajua hii kazi lazima tupange hii kazi pole pole.
Hapo umeenda sana na
Sawa.
Pole pole.
hapo umeenda.
Sasa tukisema tu
Ulikuwa umetuahidi leo lakini
Sasa tuone hata tuone vile
Sasa hata leo tutobokei, hata kuna
so
anatupea.
tumeacha watoto nyumbani, tutobokei.
saa ngoja kwanza, msiende kwa mheshimiwa mkitaka pesa. Omba kwanza maendeleo mpate katika nini Trans Nzoia yetu, ndio mwanze kusema maneno ya pesa. Si nataka nipange kwanza vijana wapate kazi.
Eh.
Sasa tukianza tu niseme nitoe pesa na sijapea vijana kazi, mtajisikia vizuri kweli? Lakini lazima kila mtu apate kazi na ajue mahali penye anatoa pesa, at least hata yeye mwenyewe ajisaidie katika maisha yake, si ndio?
Eh.
So mimi nataka nitachukua vijana hapa wenye wamefanya form 4. Nataka kwenda kuwapea kazi katika hii government ya Trans Nzoia. Si ndio? Sasa mnaona vitu kama hiyo ndio maendeleo yenye mimi nataka. Lakini sasa mkitaka tu pesa niwapee pesa, hakuna kitu itakuwa inawasaidia. Lakini nikichukua vijana wenu nikiwapea kazi, niwaweke kwa hospitali, au ndio itakuwa tena wanatutibu sisi wenyewe.
wenyewe
Wenyewe.
Sasa hiyo si maendeleo.
ni maendeleo.
Eh.
Aya, hii barabara vyenye tunataka kutengeneza, tunataka vijana wetu nao wafanyaje?
Eh.
Waendelee.
Hao wafanye hiyo kazi, si ndio?
Kwanza mabodaboda.
Hii maneno ya boda boda. Nataka kuleta pikipiki za stima.
Yeah.
Wa vijana wetu waendeshe pikipiki za stima, wenyewe wapate pesa waweke mfuko.
Mfukoni.
Hiyo maendeleo ndio mimi nilikuwa nataka. Kuna watu wanataka kujenga manyumba. Nataka vijana wetu niwachukue, niwapeleke shule, wasomee, wakuje wajenge mashule.
Lakini mafuta imepanda bana.
Saa mafuta kupanda, maneno ya Ukraine imeleta shida. So nimeongea na president wangu akaniambia kuanzia hii mwezi ikiisha, yenye nakuja hiyo ingine, mafuta inaenda kushuka.
Yeah.
Hapo sasa.
Watu wa bodaboda ndio watapatana sasa ba.
Hapo hivyo.
Mlikuwa mnanunua mafuta ya pesa ngapi?
200.
200. Sasa mafuta mnaenda kununua shilingi 300.
Ah, hapo itakuwa vibaya bana.
Hapo umeanguka.
Ah.
Wewe nyamazeni.
Watu
Tulia, tulia niwaambie.
Nyamaza tusikie.
Tulia niwaambie.
Eh.
Mafuta mnaenda kununua shilingi 300, lakini itakuwa inapatikana kila siku.
Eh.
Kila siku.
Lakini itakuwa pesa mingi bana.
Si hata heri kuwa pesa mingi na mafuta inapatikana.
Ongea na yeye apunguze kata iko 150.
ilikuwa mafuta ya 10 bob, ilikuwa ya 10 bob.
Hata 150.
150.
Unajua itakana tusaidiane katika hii maisha. Unaona? Unajua hii mafuta inatoka mbali. Na before tuite hii mafuta ikuje hivi, unajua lazima tutumie pesa mingi ili kila mtu apate mafuta.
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 Sasa nimesema kwa lita moja mtakuwa mnanunua kwa shilingi 300.
Eh, hapo iko sawa bana.
Ama mnataka ikuwe pesa kidogo na mwezi pata
Ah.
150, 150.
150.
Basi.
Na itakuwa utakuwa unanunua mafuta kwa siku lita ngapi?
Lita 2.
Lita 2. So unaona itawachukua muda. So wananchi wetu wangu wa Trans Nzoia, nimeomba hivi. Tusiti kuombeana. Alafu munipe support venye nimeomba hiyo tamu nyingine.
Eh.
Najua maisha inaenda kuwa mazuri, si ndio?
Tutajaribu bana.
So hii yenye nimesema mafuta itakuwa shilingi 300, hata gas zinaenda kushuka, si ndio? Gas mlikuwa mnanunua pesa ngapi?
Eh.
1500.
1500.
Na kupambo yenyewe ni 1000.
Eh?
Kupambo ni 1000.
1000 kurefill gas.
Kuweka nini? Refill, eh.
So 1000. 1300. So mimi nataka kufanya hivi. Kazi ya 6 kg inaenda kuwa shilingi 2500.
Eh.
Umepeleka juu hapana.
Hapa ni juu sana mheshimiwa.
Yamepunguza.
Si mimi nimepunguza.
Haujapunguza.
Mimi nimepunguza.
Chini kidogo bana mwisho.
Hapana, mimi nimepunguza.
Unapeleka juu.
Mimi nimepunguza.
Tafadhali wananchi.
Mheshimiwa ndo unapandisha juu bado upunguze.
Tafadhali wananchi, tutulie, tutulie tuongee.
Unapunguza.
Hapana, tutulie.
Ilikuwa 1500, amepunguza ni 1200.
Amerudisha 2500. Wewe mheshimiwa anapandisha. Mheshimiwa anapandisha.
Labda huyo hajasikia mzuri. Sasa hapo tunaona hata mtu wewe, mtu oneko hata kando hapo sasa.
Sasa 200 200.
200 200 tu.
So mimi nawashukuru kwa kukuja kwenu na najua leo maneno inaenda kuwa mzuri, si ndio? So nimetembea na kitu kidogo hivi. Unajua sasa watu kuna matanga iko mahali kwingine huko, tumetoka kwingine. So tunataka kukimbia kwingine. Hivyo hivyo hivyo, at least tusaidie watu wetu, si ndio?
Sasa sisi ndio tusaidie sana kidogo.
Si ndio? Mimi nimeona hata hawa watu wa matanga wanataka support yangu. So nitawapanga hapa, nimetembea na kitu kidogo hivi, alafu ifanyaje? Mgawane.
Lakini kitu kidogo itatutosha.
Sawa, hata kama niko na sahi na kitu kidogo. Unajua sahi nimezunguka hapa, matanga ni mingi, mashughuli ni mingi. So mtasimama kwa laini hapo. Watu watatu watatu, mimi nataka kuwapea kitu. Alafu nifanye aje? Sawa, tafadhali pole pole, utaratibu.
Watatu watatu wewe.
Hapa hivyo watatu.
Twende kwa utaratibu.
Hivi tu. Sasa mnatunga line hapo mnakaa.
Wewe ingia kwa laini.
So na msipigane kwa laini, sawa? Tusaidiane tu kama ndugu zetu. Wenye unaona huyo ni ndugu yako usimpige ama usifanye usimtusi, si ndio? So wewe utawapea hii kitu.
Wewe bana, hiyo pesa bana.
Wewe msisukumane kwa laini.
Wewe bana, mimi nilikuwa mbele bana.
Hiyo hata ungenitangulia mimi ndio ningeweza wagawa hiyo pesa bana.
Sawa, nani atawagawa hii pesa?
Mimi wewe, sisi wewe.
Mimi
Mimi
huku wote.
Mimi ndo mkarimu hapa hivi.
Mimi ndo mkarimu.
Sasa nitajua nani?
Mimi.
Hapa pia wewe anataka kugawiwa.
Sawa.
Nipeko hata mingi bana.
Sawa.
Watatu watatu eh.
Mheshimiwa, hii pesa hazifanyi.
Pesa hazifanyi, pesa hiyo ni gold, mnaenda kununua mashamba.
Mheshimiwa hapana.
Hii pesa inafanya kazi.
Na nilikuwa nimewawarn.
Sasa ninaona tunaenda kukua watu plalifakin.